Bana, mkuu wa wilaya ya Hai Lengai huko Ole Sabaya, anaitwa Lengai Ole Sabaya, amebadilisha matumizi ya ofisi ya mbunge wa Hai Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba amekuwa hafiki jimboni mara kwa mara, na badala yake basi ameamua kwamba amesema kwamba amekuwa ni mbunge tu wa jimbo ambaye hayupo.
Ndio.
Sabaya basi amewakabidhi uhamiaji wilayani humo kutumia ofisi kuanzia sasa, na mbunge atatafutiwa ofisi nyingine baadaye atakapokuja.
Atakapokuja.
Tunaye hapa jazini ndugu huyu
Hiyo taarifa ni ya kweli na ni sahihi kabisa, na ni kweli ofisi hiyo imebadilishwa matumizi na sasa wanatumia maofisa na wa uhamiaji wa wilaya, na maelekezo hayo nimeyatoa mimi DC Lengai Ole Sabaya.
Ndio.
sasa labda ndugu Lengai Ole Sabaya, mimi nimempenda sana mzee Magufuli. Ndugu inakuwa ina sound vizuri kweli yani, mpaka nasikia raha kuitamka.
Nzuri.
Ndugu naeka koma.
Bwana.
Lengai Ole Sabaya. Lakini unafahamu kwamba Mheshimiwa Mbowe sasa hivi kidogo hali yake ndio hivyo kwamba yuko rumande. Mbona kama imekuwa haraka sana, kwa nini ungesubiri basi haya yeshe alafu baada ya
Baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua tarehe 29 mwezi wa 7, mimi nimefika wilayani Hai tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018. Toka tarehe hiyo mpaka mwezi wa 12 tarehe 23 sikuwahi kumwona mtu yoyote ameifungua ofisi hiyo na kuingia ndani. Sikuwahi kumwona mheshimiwa mbunge akiingia kusikiliza kero za wananchi, ambayo kwa kero hizo ndio kinampa dhamana ya kuendelea kuwa mheshimiwa, na ndio maana tukaamua kama serikali ikaamua kumpatia ofisi ili awasikilize wananchi aliowapa kuwahudumia. Hajawahi kufanya hivyo. Mali hizi ni mali za umma. Kwamba yuko wapi, hiyo sio hoja kwa sasa. Hoja ni kwamba iko ofisi hapa inahitaji kutumika kuwasaidia wananchi, haiwasaidii. Umma ni wananchi, umma ni usalama wa wananchi na mali zao. Au watu wa uhamiaji wanafanya kazi hizo hizo tena nyeti zaidi za kuhakikisha kwamba mipaka yetu, uhamiaji unalindwa na taarifa zingine zote za muhimu. Watu hawa hawana ofisi, lakini ipo ofisi moja ndani ya jengo la serikali ambayo serikali yenyewe kiongozi wake mkuu ndani ya wilaya ni mimi, ambayo jengo hilo halitumiki na mtu yoyote, haji jimboni, hafanyi shughuli za wananchi. Kwa hiyo ni mimi nimebadilisha matumizi, na tuhakikishe kwamba tunaleta discipline ya watu kufanya kazi na kujua kwamba mali hizi ni za umma, sio za mbunge kama individual.
Asante sana ndugu Lengai Ole Sabaya.
Ndio.
Ila kuna sehemu moja kama sijaelewa ni kwamba haendi jimboni au hatumii ofisi. Maanake ukitaka kubadilisha matumizi ya ofisi kuna sehemu moja kwamba ni kwa sababu hatumii ofisi.
Hatumii ofisi.
Ila kama anakuja au haji watamjibu kwenye uchaguzi unaokuja.